Halo, mambo vipi? Ndiye Mwendru. Siku moja mzee mmoja akiwa amekaa sehemu ametulia, alitembelewa na kijana mmoja, na baada ya salamu kijana yule akamuuliza kama alikuwa anamkumbuka, lakini yule mzee akakataa kusema kuwa hamkumbuki kijana yule, na akamwomba amkumbushe kuwa yeye ni nani. Basi yule kijana akamwambia, mimi ni mwanafunzi wako, miaka kadhaa iliyopita uliwahi kunifundisha kwenye darasa lako, na sasa na mimi nimekuwa mwalimu kama wewe, na matendo yako wakati ule ukiwa mwalimu yalinivutia sana na kunifanya na mimi nitamani kuwa mwalimu. Basi mzee yule baada ya kusikia hivyo alifurahi sana, lakini akatamani kujua ni matendo gani ambayo yalimfanya kijana yule atamani kuwa mwalimu na yeye. Ndipo kijana akaanza kusimulia akasema, wakati huo nikiwa mdogo sana, nikiwa mwanafunzi kwenye darasa lako, siku moja rafiki yangu alikuja shuleni akiwa na saa nzuri sana. Saa yake ilinivutia sana na nikatamani kuwa na saa kama ile. Kwa kuwa sikuwa na pesa kwa ajili ya kununua saa ile, nikapanga kumuibia rafiki yangu ile saa, na kwa kweli nilitekeleza mpango wangu, nikamuibia ile saa. Muda mfupi baadaye rafiki yangu aligundua kuwa kwenye mfuko wake hakuwa na saa yake. Ndipo alikuja kwako na kukuambia kuwa ameibiwa saa mule darasani. Mwalimu ulitutangazia kwa yote ambaye alichukua saa ile amrudishie mwenye yake, lakini hakuna mwanafunzi yoyote ambaye alirudisha ile saa. Baadaye ukaamua wote tupite mbele ya darasa na kisha tupange mduara, halafu wakatuamuru tufumbe macho na kwamba ungeanza kumsachi au kumpekua mmoja baada ya mwingine kwenye mifuko yake. Tulifanya hivyo, tukapita wote mbele ya darasa na tukapanga mstari na ukaanza kutusaka. Ulifanya hivyo kwa kila mwanafunzi, ukiingiza mikono kwenye mifuko yake na kutoka. Na ulipofika kwangu nilitetemeka sana, kwa sababu nilijua fika saa ilikuwa mfukoni mwangu. Ulivyoingiza mikono mfukoni mwangu ukatoka na saa, lakini uliendelea pia na ukaguzi kwa wanafunzi wengine wote mpaka ulipomaliza. Na baada ya kumaliza ukatuamuru wote tufumbue macho ukisema kuwa saa tayari imeshapatikana. Ukamrudishia mwanafunzi yule saa yake na ukaendelea na kipindi darasani. Hata wale ambao waliuliza kutaka kujua saa ilipatikana kwa nani haukuweza kuwajibu. Niliishi kwa hofu sana, nilitegemea muda wote ungeniita na kuniuliza kwa nini niliiba saa ile. Hukufanya hivyo kama ambavyo mimi nilifikiria. Siku zilikwenda na miaka ikapita, nikamaliza shule. Hukuwahi kuniuliza wala kuniita kuniambia kwamba niiache tabia ile ya wizi. Nilishangaa sana. Hakika nilijihisi kufundishwa na mwalimu ambaye alikuwa na elimu ya aina yake. Siku ile ulinipa funzo kubwa la aina yake, na kuanzia siku ile nilijiapiza kwamba sitaiba tena, na kamwe sijawahi kuiba mpaka leo. Basi baada ya kijana yule kumaliza kujieleza, ndipo mwalimu akamshangaa na kumwambia, hivi kumbe siku ile saa uliiba ulikuwa ni wewe? Akasema ndio. Mwalimu akasema, kwa kweli hata mimi sikufahamu ni nani aliiba ile saa siku ile mpaka leo ambavyo wewe mwenyewe umeniambia. Kijana yule akashangaa sana, akamwambia, kivipi na wakati wewe ulikagua na ulichukua saa kwenye mfuko wangu? Ndipo yule mwalimu akamjibu akamwambia, wakati nafanya ukaguzi ule hata mimi nilifumba macho kwa sababu sikutaka kujua ni nani mwanafunzi aliiba saa ile. Na hata baada ya kuipata ile saa, ndio maana niliendelea kukagua kwa wanafunzi wengine. Sikutaka wanafunzi wahisi kuwa saa ile ilipatikana kwa nani. Basi mwanafunzi yule akazidi kumshangaa mwalimu yule. Tulichojifunza ni kwamba siku zote kwenye maisha unaweza kumfundisha mtu pasipo kumwacha na maumivu yoyote. Sio lazima umuumize mtu kipindi ambacho unataka kumfundisha. Unaweza ukatafuta namna sahihi ya kumfundisha mtu, mtu akajifunza kwa funzo ambalo kamwe asingeweza kurudia makosa yake. Mwendru, bye bye till next time.